بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء، ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء، وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. Darsa yetu ya mwisho ya siku ya Alhamisi ya aqida, tulianza utangulizi wa nukta hii au maudhuu haya ambayo tulikuwa ndiyo twayaanza baada ya kumaliza maudhui yanayofungamana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba miongoni mwa aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuamini yani muujiza aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Isra na Mi'raj. Darsa iliyopita tulikuwa tueleza baadhi ya nukta muhimu kutoa katika sherehe ya Saad bin Nasr al-Shatri ya Aqidatu Tahawiyya, kueleza Isra ilikuwa ni kwa usingizi au ni kwa macho. Tukaeleza Isra na Mi'raj, Mtume alipelekwa kwa roho au alipelekwa kwa roho na kiliwili na masala kama haya. Sio leo tuingia moja kwa moja katika kueleza sherehe ya nukta hizi zinazofungamana na mada ya Isra na Mi'raj, na tukasema kauli ambayo yenye nguvu ya ulama wa hadithi ni kwamba tukio hili la Isra na Mi'raj lilitokea, lakini hakuna kauli sahihi ya kwamba ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab na usiku wa kuamkia tarehe 27. Mpaka Ibn Hajar al-Asqalani akasema yoyote adai ya kwamba Mi'raj au Isra na Mi'raj ilitokea mwezi wa Rajab usiku wa kuamkia tarehe 27, haya ni maneno ambayo anyatoa katika mfuko wake, hayakuthubutu katika dalili ambazo sahihi ya kuonyesha tukio hili lilikuwa katika mwezi wa nini, lilitokea katika mwezi wa Rajab. Ni kauli ambayo isokuwa na usahihi. Halafu tukasema hakuna tukio ambalo lililofanywa na masahaba kwa ajili ya siku kama hii, imma kukaa misikitini wakasherehekea usiku kama ule, wakaeleza visa vya Mi'raj. Wao walikuwa wajua zaidi, na mambo haya yakitokea Makka wao vile vile walikuwa yajua, lakini masahaba hawakukaa wala Mtume hata siku moja haikufika siku ya Isra na Mi'raj akawaambia watu njoo msikitini tusomeni Isra na Mi'raji, halafu baadaye siku ya pili wafunge. Lau kama ingekuwa imepokewa na ni kweli, basi ingekuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora yani ya kwamba wakuyafanya. Ndani ya kisa cha Isra na Mi'raj ni dalili kubwa ya utukufu wa sala, kwa kwamba sala alifaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila wasita, pasi na mtu wa katikati, yani kuja Jibril Akamwambia, ya Rasulullah, umfaradhishiwa sala kama alivyokuja katika ibada nyingine, bali alifaradhishiwa na yeye Mtume alikuwa katika a'la almaqamat fawqa as-samawat, alikuwa juu ya mbingu huko. Vile vile miongoni mwa faida kubwa ambazo twazipata katika kisa cha Isra na Mi'raj, asema Sheikh Abdurrahman bin Nasir al-Barrak, wa fi qissati al-Isra wal Mi'raj dalalatun ala uluwi llahi ta'ala ala khalqihi. Ndani ya kisa hichi cha Isra na Mi'raj ni dalili ya kuthibitisha kuweko juu Allah subhanahu wa ta'ala ya viumbe vyake. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj alikwenda wapi? Alikwenda juu, alipandishwa juu. Juu kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hivyo moja katika faida ya Isra na Mi'raj ni kuthibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iko wapi? Juu. Urija bihi, alipandishwa mpaka kwenda katika juu. Vile vile katika Isra na Mi'raj na faida za kiaqida, ithbatu sifatul kalam, twathibitisha sifa ya mazungumzo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na nani? Na mtume wake, na kuonyesha fadhila na karam ambayo alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza ambayo alipewa Mtume. Usiku mmoja akatoka Makka mpaka Baitul Maqdis, akatoka Baitul Maqdis akapaa usiku huo huo akaweza kurudi, pamoja na kwamba lilikuwa ni jambo la ajabu, lakini kwa siku za leo hakuna ajabu ya kwamba Mtume ikiwa alikwenda Isra na Mi'raj kwa usiku mmoja na akarudi Makka akalala Makka, ambao ilikuwa ni jambo ambalo zamani haliingia akilini, lakini kwa leo kuna vifaa ambavyo leo mtu yuko hapa azungumza na mtu aliyeko Amerika, imma kwa sauti ama kwa kuona, ama sio? Hii ni katika ile aya subhanahu wa ta'ala aliyotuambia katika suratu Fussilat, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesha alama za uweza wetu kila mahali. Wa fi anfusihim, tutawaonyesha alama za uweza wetu katika nafsi zao, mpaka iwabainikie wao ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa haki. Leo tuna manake Zoom, mtu atoa darasa yani aonekana. Leo wazungumza na mtu wamuona uso kwa uso, leo wazungumza na mtu aliyoko sehemu mbali. Zote ni katika alama za uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani yake ikawa hii hadithi ya Isra na Mi'raj. Watu wazingatie hii aya, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Naam, tuingia katika kitabu Walmiraju haqqun, na miraji ni haq, ni jambo ambalo ni kweli, lazima kila Muislamu aliamini. Waqad usriya bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na hakika alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safari ya Israi na Miraj, ni jambo ambalo liko na ndiyo mshairi wa Kiarabu akasema, saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min aldhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Asema Sheikh Al-Fawzan, maana al-Isra, maana ya Isra huwa sairu laylan, ni kutembea usiku. Isra au tamko la Isra katika lugha, asairu laylan ni kutembea usiku. Tukisema sara, amekwenda, ametembea usiku, amesafiri usiku. Naam, faqad usriya bin nabii sallallahu alayhi wasallam, asema Sheikh, alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safari ya usiku, min almasjid alharam, kutoka katika msikiti wa Makka ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali. Maana ya Masjid al-Aqsa, maana yake ni msikiti wa nini? Wa mbali, ambao ni Palestine. Fi lailatin wahida, kwa usiku mmoja peke yake. Asra bihi Jibril, alimpeleka Jibril Biamrin min Allahi taala, kwa amri ya Allah. Qala taala, Allah sema subhana alladhi, kutakasika na utukufu ni wake yeye, alladhi asra biabdihi, ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja, min almasjidi alharam, kutoka katika msikiti wa Makka, ila almasjidi alaqsa, mpaka katika msikiti wa mbali. Masjidul Aqsa ndio ilikuwa qiblatul anbiya. Nani alojenga Masjidul Aqsa? Naam, nani alojenga Masjid al-Aqsa? Naam, kuna khilafu baina ya wanazuoni, kesho tutakujaeleza kwa utafsili. Naam, wa hadha min mu'jizatihi alayhi salatu wassalam, na hii ni miongoni mwa muujiza yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safari hii ilikuwa ni muujiza, safari hii ilikuwa ni kuliwazwa Mtume, sababu alipopelekwa ilikuwa ni amul huzni, mwaka wa nini? Wa huzni, kwa kuondokewa Abu Talib ambaye ammi yake alikuwa akimtetea, akaondokewa na Bibi Khadija mkewe alikuwa akimliwaza. Tatu, ya kwamba baada ya kutoka safari ya Taif, Taif alipigwa mawe ama sio? Akapigwa mawe akitaraji atapata nusra kule, lakini ikawa nini? Patupu. Naam, mpaka akamwambia Mola wake, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, ewe Mola, na kushtakia nguvu zangu na kushtakia udhaifu wangu na kushtakia kudhalilishwa kwa, yani kudhalilishwa namna hali unavyoona. Amwambia Mola wake, in lam yakun yani Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustadhafina wa anta rabbi ila man takiluni, utanitegemeza kwa nani ikiwa wewe hutonipa nusra? Lakini mwisho akamwambia in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali, yote yalonipata, lakini ikiwa maadamu huna hasira na mimi, mimi sijali, mimi nitaka kwako wewe nini? Laka alutba hatta tardha, mimi nitapata tabu mpaka wewe uwe radhi na mimi. Naam, asema wa hadha min mu'jizatihi alayhi salatu wassalam, safari hii ilikuwa ni miongoni mwa muujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna hadhihi almasafa, masafa haya kanat tuqta'u fi shahrin au akthar, ni masafa ambao watu walikuwa wakiyakata mwezi mzima au zaidi, kwenda na kurudi. Waqata'aha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi lailatin wahida, masafa haya akayakata Mtume katika usiku mmoja. Amma al-mi'raj, amma mi'raj fahuwa alatu as-su'ud, ni chombo cha kupandia, wa arjin, na kupaishwa. Alatu as-su'ud ni chombo cha kupandia, chombo chochote cha kupandia leo chaitwa mi'raj, ngazi yaitwa mi'raj, lifti yaitwa vile vile nini? Ni mi'raj. Yani saida, amepanda. Ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi, malaika na roho yani hupanda kwake yeye, yani tas'adu, maana yake yapanda. Faluruj, tamko la uruj maanahu as-su'ud, maana yake ni as-su'ud. Su'ud ni kupanda. Wal mi'raj, na mi'raj alatu as-su'ud, ni chombo cha kupandia. Mi'raj ni alatu as-su'ud, chombo cha kupandia, allati yas'adu biha, ambacho mtu hupandia nacho. Ndio maana ya nini mi'raj, ngazi na lifti na kila kitu ambacho mtu anachotumia kupandia chaitwa mi'raj. Wa kilahuma thabitun linnabii sallallahu alayhi wasallam, matukio yote mawili Isra na Mi'raj yamethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ndani ya vitabu vya hadith. Fal Isra'u, Isra min almasjid alharam, kutoka katika msikiti wa Makka ila almasjid alaqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa wa mbali. Wa amma almiraj, Amma miraj famin al-ardhi, ni safari iliyoanza ardhini, ila samai, na kwenda mbinguni. Wa kullu hadha, na yote haya, hasala fi lailatin wahida, ni safari ambayo ilipatikana katika usiku mmoja. Kwa wakati ule ilikuwa haiwezekani, lakini kwa wakati wa leo, kwa Allah aliposema sanurihim ayatina fil afaq, yawezekana au haiwezekani? Yawezekana. Yani mtu akipanda ndege akiwa Makka akenda wapi? Jerusalem, ni masafa tu, pengine ikizidi masaa mangapi? Matano manne. Watu wanakwenda safari ya mbali kwa masaa. Akamwambia mtu, bwana, ningojee mahali fulani bwana, ikifika time ya saa 6 mimi nishafika, ama sio? Watu watembea kweli kweli, watu watembea. Siku moja namwambia mtu salatul fajri na swali Mshomoroni mwisho wa lami, namwambia mtu, anaambia vipi Sheikh, habari gani? Jana ulikuwa uko wapi? Nikamwambia jana nilikuwa Madina. Hebu fanya maskhara. Naambia kweli, salatul ishai naiswali wapi? Madina. Na salatul fajri nikaiswali wapi? Mshomoroni. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Naam, usriya bihi ila bait almaqdis, alipelekwa safari ya usiku. Sara ni safari ya usiku mpaka Baitul Maqdis. Wasalla fihi alanbiya, na akawasalisha mitume yote. Ni dalili ya utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma urija bihi ila as-sama, kisha akapaishwa mpaka mbinguni. Wajawaza sab'a tibaq, akazipita mbingu saba. Wajawaza sab'a tibaq, akazipita mbingu saba moja baada ya moja. Wa arahu Allahu, akamuonesha Allah min ayatihi, katika alama zake, ma arahu, zile alizomuonyesha, min ayatihi alkubra, katika alama zake kubwa. Allah akamuonesha mambo ambayo hakumuonesha kiumbe chengine, hakumuonesha au hakuwahi kumuonesha kiumbe chengine, yote akapawa Mtume Muhammad. Thumma nazala ila al-ard, kisha akateremka katika ardhi. Naam. Thumma jaa bihi Jibril ila al-makani alladhi usriya minhu, kisha akaja naye Jibril mpaka pale mahali ambapo alipoanza safari yake usiku. Fi lailatin wahida, katika usiku mmoja akamleta mpaka Makka, pap, akabaki Makka. Pale ilipoanza safari ndipo pale akamregesha. Naam. Fal Isra, safari ya Isra, madhkurun fi surati al-Isra. Naam, imetajwa katika suratu al-Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wal-mi'raj, na mi'raj, safari ya kutoka mtume kwenye ardhi mpaka kwenda mbinguni, madhkurun fi surati an-najmi. Allah ameitaja safari hii ndani ya Qur'an katika suratu an-Najmi. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Allah akataja safari ya Mi'raj katika suratu An-Najmi. Wan-najmi idha hawa, Allah asema na apa kwa nyota zinapoanguka. Ma dhalla sahibukum, mtume wenu huyu Muhammad hakuwa ni mwenye kupotea kwa ujinga. Wama, yani ma dhalla sahibukum, ya kwamba mtume wenu Muhammad hakupotea kwa ujinga. Wama ghawa, wala hakukosa. Wama yantiqu anil hawa, wala hasemi jambo kwa matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyun, isipokuwa ni wahi yuha, alofunuliwa. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha yeye Shadidul quwa, malaika mwenye nguvu, yani Jibril, dhu mirratin, mwenye uweza, ambaye huu Jibril fastawa, akalingana sawa sawa. Wa huwa bil ufuqil a'la, na yeye yuko katika upeo wa kuona wa mbingu kabisa. Hadha al-uruj, katika kupanda huko. Thumma dana, kisha akakaribia kwa mtume, kwa min rabbihi, kwa mola wake. Au anna Jibril, au maana ya dana, yani hakika ya Jibril dana min ar-rasul, alikurubia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatadalla, akateremka kwake. Fakana qaba qausaini, ukawa ukaribu wao ni baina ya upinde na upinde, au adna, au karibu zaidi. Faauha ila abdihi, akamfunulia mja wake, ma auha, alomfunulia katika wahi na amri ya swala. Falisrau walmiraju haqqun, Isra na Miraj ni jambo la haq, lakini hakuna dalili kwenye nguvu ya kwamba ilikuwa ni mwezi gani wa Rajab. Waman ankarahuma, yoyote atakayeyapinga mambo haya mawili, wastabadahuma, akayaweka mbali na akili yake, ya kwamba yasiingie katika akili yake ya kwamba tukio lintukia katika usiku mmoja, fahuwa kafirun billah, huyo amemkufuru Allah, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman taawalahuma, na yule ambaye atakayefasiri matukio haya mawili ya Isra na Miraj kwa maana nyingine isokuwa uhakika, fahuwa dhallun, atakuwa amepotea, amepotea. Walam yunkiruhu illa almushrikun, hakuna waliopinga tukio hili isipokuwa nani? Mushrikun. Faman yaqul, yule mwenye kusema usriya biruhihi, alipelekwa kiroho, duna jasadihi, pasi na mwili, au kana dhalika manaman, au tukio hili safari hii ilikuwa ni ya ndoto, la yaqdha, haikuwa manake yani ya kwamba ya wazi au ya mtana, fahadha dhalalun, huu ni upotofu. Isra na Miraj tuamini ya kwamba ilikuwa na roho na nini na kiwiliwili, na ni muujiza. Lianna Allah ta'ala qal, sababu Allah sema asra biabdihi, alimpeleka mja wake. Walabd, na tamko la mja, ismun lirruhi walbadan, ni jina la roho na kiwiliwili. Kwa hivyo abdun hapa asema Sheikh ya kwamba ni roho na nini jamani? Kwa hivyo ampeleka kwa roho na nini na kiwiliwili. La yuqalu lirruh innaha abdun, la yuqalu lirruh, haisemu kitu ikiwa ni kwa roho, innaha abd, ni abd, ya kwamba tamko la abd likija latumika kwa nini? Tamko la abd latumika kwa nini? Kwa roho na nini na kiwiliwili. Wa kana al-isra, na ilikuwa safari ya Isra fi hali al-yaqdha, ni katika hali ya mtana. Walam yakun manaman, haikuwa ndoto. Kuna watu wasema ni ndoto, lakini la, ni safari ankwenda mchana. Lianna almanam laysa fihi ibra, safari kwa sababu lianna almanam, kitu kikiwa ndoto, laysa fihi ibra, hakina mazingatio. Kullu nnas, watu wote, yarauna ruya, waota ndoto, wayarauna ajaib, na waona mambo ya ajabu ajabu katika ndoto. Walaysat khassatun binnabi, na hili halikuwa ni khasa kwa mtume. Ndoto watu wanaota, lakini mtume ndio hili la Isra na Miraj, hakuna mwingine alopelekwa, si mtume wala sinani. Wale masufi, lisoma kitabu cha masufi wakimsingizia Abdul Qadir Jailani ye kwamba ati Abdul Qadir Jailani alikuwa na Isra na Miraj, na si kweli. Abdul Qadir Jailani alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa sunna, alikuwa katika maulama wakubwa wa nini Wa sunna. Naam, nukta ya 79 asema Sheikh Abu Jaafar at-Tahawi, wa urija bi shakhsihi fil yaqdha ila as-sama. Wa urija bi shakhsihi, akapandishwa yeye mwenyewe kwa shakhsia yake, fil yaqdha, akiwa mchana, ila samai, mbinguni. Akapandishwa akiwa hakulala, akapelekwa wapi? Kwenye mbingu. Hadha almiraju ila samaa, hii ndiyo miraj ambayo alipelekwa mpaka mbinguni. Thumma ila haithu shaa Allah min alula, kisha kutoka mbinguni ila haithu shaa Allah, mpaka pale Allah alipotaka, pale Allah ambapo alitaka, min alula, katika ulimwengu wa juu. Nafikiri kuna kitu yani mutakuwa kiko katika akili yenu ya kwamba moja katika faida za Miraj ni kuonyesha ithbatu sifatul ulu, ni kuthibitisha sifa ya nini? Ya kwamba alikwenda kwa Mola wake. Mola wake alikuwa wapi? Alikuwa juu. Alikuwa wapi? Alikuwa juu. Naam. Wa akramahu Allahu bima sha, Allah akamkirimu bima sha, kwa kile ambacho alichotaka kumkirimu mja wake. Kumkirimu yenyewe ni ipi? Jambo la kwanza, min kalamihi lahu, kuzungumza naye, alizungumza na Mola wake. Wa min ru'yatihi lilmalaika, na mtume kuwaona malaika. Na vile vile katika yale ambayo alompa Allah mtume wake, raa ashyaan lam yaraha ghayruhu sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, aliona mambo ambayo hakuna mwingine aliyokuwa ameyaona. Wama habahu Allahu azza wa jalla, na yale ambayo Allah alompa min hadhihi rihla, katika rihla hii moja wapo kuonana na mitume ya Allah. Akaenda katika Isra, hadithi sahih, alionana kina Nabii Musa, alionana kina Nabii Isa, alionana kina Nabii Idris, ama sio? Na alipokuja akawataja Nabii Isa, ninamuona ni mtu yuko kadhaa, ni mtu yuko kadhaa, mpaka akasema ya kwamba Nabii Isa yani katika kufanana amfanana na Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi. Amfanana na nani? Na Urwa bin Mas'ud. Akasema Nabii Ibrahim amfanana na huyu ambaye anayezungumza na nyinyi, yani amfanana na yeye. Na ni hadithi ambazo ni sahih. Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi amekusanya ahadith ambazo ni sahiha juu ya masala ya Isra na Mi'raj. Hii risala hapa maiona, Sheikh al-Albani alikusanya ahadith zinazofungamana na Isra na Mi'raj sahiha, akaziweka mahali pamoja, akasema hizi ni sahih na ni dhaifu, na kwa nyingine ni dhaifu, sababu kuna mengi ambayo yani yazungumzwa katika Isra na Mi'raj lakini hayakuthubutu. Alhamdulillah, Sheikh al-Albani amefanya kazi kubwa katika kitabu hichi. Naam. Ay auha Allahu ilayhi bidhalika almakan, auha Allahu ilayhi bidhalika almakan, Allah alimfunulia mahali pale, ma auha, alichomfunulia. Wakallamahu subhana, akazungumza naye. Walam yara Allah, lakini hakumuona Allah. Alizungumza na nani? Na mtume. Allah alizungumza na mtume, lakini je, alimuona au hakumuona? Riwaya iko, aliulizwa hal raaita rabbak, wewe ulimuona Mola wako Isra na Mi'raj? Akasema nurun anna arahu, ni nuru ntaiona vipi? Naam, lianna Allah la yura fi dunya, Allah haonekani katika dunia. Ataonekana wapi jamani? Allah ataonekana wapi? Ataonekana akhira. Khabbab, dalili ya Qur'an ya kwamba waumini watamuona Allah peponi ni ipi? Ha? Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Naam. Tayib, hadha almiraj almadhkuru fi surati an-Najm, hii ni miraj ambayo ilotajwa katika nini? Suratu an-Najm. Naam.
Asema Abu Jaafar at-Tahawi kumaliza nukta ya Isra na Miraj, fa sallallahu alayhi wasallam, sala za Allah subhanahu wa ta'ala au sala ya Allah imfikie yeye na salamu, fil akhira mwisho, wal ula na mwanzo. Sala ya Allah. Naam, jana nilisema nini? Arqam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ama sio? Je, Mwenyezi Mungu amsalia vipi mtume wake? Sema nsikie bwana,
Thanauhu ala abdi bighairi laana,
maana yake nini?
amsifu mbele za malaika.
Naam, Allah yuamsalia vipi mtume wake? Maana ya sala ya Allah kumsalia mtume wake, thanauhu fil malai al-a'la, ni kule kumsifu kwa malaika, kwa viumbe vya juu. Allah akimsifu mtume wake kwa wale viumbe vya juu malaika, huko nini? Ni kumsalia, huwa yuamsalia, hamsalii kama sisi. Allah kumsalia mtume wake, thanauhu ni kule kumsifu kwa nani? Almalao. Je, malaika wamsalia vipi mtume? Naam, wanamwombea dua, wanamwombea nini? Na sisi twamsalia vipi mtume? Twamwombea maghfira, ama sio? Kwa hivyo nasema siku zote mambo matatu lazima ujue. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, Allah na malaika wake wamsalia nani? Allah amsalia vipi mtume wake? Malaika wamsalia vipi mtume wake? Sisi twamsalia vipi? Ni kitu ambacho nataka tukifahamu, tusipige kelele inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hebu tueleze shekhe, Allah yuamsalia vipi mtume wake? Hujui, itakuwa haina maana. Naam, wa hadha min huquqihi alayhi salatu wassalam, na hii ni katika haki za mtume. Miongoni mwa haki zetu kwa mtume as-salatu alayhi, ni kumsalia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, an yusalla alayhi, ni kumsalia. Wa yusallimuhu inda dhikrihi, na kumtolea salamu wakati wa kumtaja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, msalieni, muombeeni dua, wasallimu taslima, na mumtolee salamu. Na mtume asema yoyote atakayenitolea salamu, kuna malaika maalum wa kutukua salamu akaniletea mpaka kwenye kabri. Tena akipelekewa salamu katika kabri huambiwa fulan bin fulan amekutolea salamu. Malaika maalum ambao watembea katika ardhi, wakimkuta mtu amsalia mtume humpelekea mtume wapi salamu, akiwa wapi? Kwa hivyo si lazima mpaka mtu aende Madina umwambie ukifika msalimie mtume. Hii haikufanywa na salaf wala masahaba, kwa sababu ya kwamba sala unapomsalia mtume kuna malaika anayekewa kazi. Usinipe mimi wala Sheikh Rashid, ukifika Madina nsalimie mtume. Tena ya kwamba nitaje kwa jina, hapana bwana, jambo kama hili hakuna, hakuna katika dini. Watu waliongeza tu, mwambie msalie hapo hapo. Mtume asema Allah ameweka malaika kazi yao watu kwa salamu, wakampelekea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Madina. Basi wewe tena, manake wewe ukimswalia mtume ni sababu ya kutajwa jina lako na jina la babako kwa mtume, kwa sababu riwaya inkuja aambiwa fulan bin fulan amkusalia. Wewe waonaje hii as-salatu ala nabi? Na sala ya mtume inkuja katika sigha, sisi tukikaa hapa tumsalia nani? Na mtume ana mahala pake pa kusalia, si kwamba watu wansalia swala ya jeneza, sallu ala nabi. Je, mtume hakusalia jeneza? Alisema sallu ala nabi baada ya jeneza au kuzika? La, mtume ansali, alipomaliza antufundisha Allahumma anta salam wa minka salam, astaghfar. Lakini kuna watu wengine mpaka leo waone ya kwamba huko kwa mpenda mtume na ni istihzai, msalieni mtume. Mtume ni mjinga. Masahaba hawajui fadhila ya kusali swala ya mtume, hawajui fadhila ya salatu ala nabii. Wewe kwa akili yako upunguani Ukawa wapiga kelele mtaa wote wasikia ya kwamba mswalieni Mtume. Tupe dalili ya kwamba hili Mtume antufundisha baada ya swala kumswalia Mtume, sawa? Bali Mtume kweli, yani katika adhkaru sabah alikuwa akimswalia mara ngapi? Mara 10. Mara ngapi? Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma mara 10 asubuhi na jioni, ni katika adhkar, lakini si baada ya swala peke yake. Mswalieni Mtume, hii ni istizai, lakini endelea, si mbali, utakwenda jibu mbele ya Allah. We ukifa, hawa watakaokuja wakishika upuuzi huu, wewe ujue una dhambi. Si unaanzisha man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Naam. Halafu Mtume akitezewa, sisi tuanze kufanya nini? Tukakasirika sisi wenyewe, twamtweza Mtume, Allahumma salli, Allahumma nini shekh, hakuna hata hishma ya kumtaja Mtume. Naam, asema Sheikh, twamaliza. Walamma asbaha an-nabiyu fi Makka, alipopambaukiwa Mtume Makka, wa akhbara almushrikin, akawapa habari mushrikina bihadhihi alhaditha, tukio hili, ishtadda kufruhum, ilizidi kufru yao, wa takdhibuhum, na kumkadhibisha kwao, bihadhihi almunasaba, kwa tukio hili, min ajli an yushawihu rasul, kwa sababu ya kumbaranganisha Mtume na kumchafua. Wayaqulun, na kusema, nahnu namshi ila Falastin, sisi twenda Falastin, muddata shahrin, muda wa mwezi, fa akthar, na zaidi. Wa huwa yaqul, yeye huyu Muhammad asema, fi lailatin wahida, katika usiku mmoja. Fartadda, wakaritaddi na kutoka katika Uislam, baadha dhiafi liman, baadhi ya wadhaifu wa iman, bisababi hadhihi alhaditha, kwa tukio hili wale wengine walikuwa bado imani zao ni dhaifu, wakaritaddi. Wa amma ahlu liman sahih, ama wale ambao walikuwa na imani sahihi, fathabatu, wakasimama sawasawa, wasaddaqu, na wakaamini. Walihadha lamma qalu liabi Bakar radhiyallahu anhu, walipomwambia Abu Bakar, ama tara sahibaka kaifa yaqul, waona rafiki yako asema nini? Qal, akasema, wamadha yaqul, asemaje? Qala, asema. Qalu, wakamwambia, innahu yaqul, ati wasema, innahu dhahaba ila baiti lmaqdis, ankwenda Baitu lmaqdis, wajaa fi lailatin wahida, na akarudi kwa usiku mmoja. Qal, akasema, fa in kana qalahu, Abu Bakar aambia, ikiwa ndivyo alivyosema, fahuwa kama qal, ni vile vile ni kweli. Liannahu la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio. Waqal, akasema, ana asdaqu bikhabari sama, mimi namuamini huyu kwa habari anazozungumza kutoka mbinguni, wahi anapoletewa. Afala usaddiquhu fi hadha, kwa nini nsimwamini na hili? Ikiwa azungumza habari za wahi nikamwamini, litakuwa hili. Asema Sheikh, hadha huwa al-imanu thabit, hii ndio imani thabit ya kisawasawa, arrasikhu, ilokita, alladhi la yatazaza, ambayo haitingisiki, haitingisiki, imekita kisawasawa. Analoambiwa bwana sitingisiki bwana, msimamo wangu utakuwa ni huu, na ndiyo aqida ya Muislamu. Kwa hivyo miongoni mwa aqida ya Muislamu aamini ya kwamba Isra na Miraj ilitokea na ilikuwa ni ya roho na nini na kiwiliwili, na Allah alimpandisha mtume wake juu na akazungumza naye na yote ambayo yaliyokuja katika ahadith sahiha juu ya masala kama haya. Natarajia kwamba insha Allah hapa ndio mwisho wa masala haya ya Isra na Miraj, na insha Allah tutakomea. Kesho tutaendelea mbele na masala mengine ya haudh ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Aha. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.